Sawa eh? Maneno hayo ukiyatamka wewe tayari umekuwa Muislamu. Ukiwa Muislamu umewajibika kumwabudu Mungu. Umewajibika kumwabudu Mungu kwa sababu ni dini ya Mungu. Na kuingia katika Uislamu si mambo mazito, ni mambo mepesi sana. Ni maneno machache unatamka unakuwa Muislamu. Sawa eh? Uko tayari kuwa Muislamu? Umelazimishwa na mtu? Hakuna mtu aliyekulazimisha. Haya, inua mkono ufanye hivi kuashiria Mungu ni mmoja. Sawa? Nitatamka kwa Kiarabu nikutafsirie kwa Kiswahili. Sawa eh? Kwa sababu gani tunaongea kwa Kiarabu kisha tunakutafsiria? Kwa sababu tunaendekeza ile original language ya mtume wa mwisho. Unaelewa vizuri sana eh? Lau mtume wetu angetumwa kwa lugha nyingine isiyokuwa Kiarabu tungetumia hiyo lugha.
Naam, naam.
Originality. Qur'ani tunasoma kwa Kiarabu kwa sababu hiyo ndio original language aliyotumwa nayo huyu mtume. Kwa hivyo tutatamka kwa Kiarabu kisha nakutafsiria, sawa? Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi. Nashuhudia kwa kutamka kwa ulimi wangu na nakiri kwa moyo ya kwamba hakuna anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, naye ni Allah, na nimeamini na nimekiri na nashuhudia pia vile vile na kuamini na kukiri kutoka kwa ulimi na kutoka kwa moyo ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Yesu nimeamini vile vile ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ngoja.
E Mwenyezi Mungu, nimesilimu, niongoze katika Uislamu. Takbir.
Allahu Akbar.
Allahu akbar.
Kisha kuwa Muislamu, ungependa jina gani? Karibu katika Uislamu. Yako majina mengi, kuna Muhammad, kuna Ibrahim majina ya Kiislamu, kuna Musa, kuna Umar, kuna Hassan.
Kuna Omar.
Ungependa jina gani? Umar. Takbir.
Mashaallah.
Allahu Akbar. Basi kuanzia leo unaitwa Umar. Hivyo ushakuwa Muislamu, tutakutafutia mahala usome Uislamu na umjue Mungu wako, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuamrisha sisi, kwanza unasoma umjue ndio umwabudu vizuri vizuri kabisa. So ushakuwa Muislamu. Haya,
Aya, awe mwingine.
Kesho mimi nakuletea kanzu.
huyu atakuletea kanzu.
Mashaallah, mashaallah, mashaallah.
Kesho
Ndugu yangu unaitwa nani?
Allahu akbar.
nakuletea kanzu. Sawa.
Unaitwa John. Umependa Uislamu mwenyewe bila kulazimishwa na mtu yote, umeamua mwenyewe. Kuna maneno mawili mimi nitayatamka na wewe utayatamka, utakiri kwa moyo wako, kisha ukishatamka utakuwa Muislamu. Sawa eh? Nitaanza na Kiarabu kisha nikutafsirie. Sema ashhadu, inua kidole moja kwa sheria Mungu moja. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi. Nimeamini bila kulazimishwa kutoka kwa moyo wangu na kutamka kwa ulimi wangu ya kwamba hakuna mola anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, na nimeamini na kutamka kwa ulimi na kukiri kwa moyo ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. E Mwenyezi Mungu, nimesilimu, niongoze katika Uislamu. Takbir.
Allahu
Allahu
Allahu Akbar.
akbar.
Akbar. Jina yako ya mwanzo ulikuwa unaitwa John. Kuna majina ya kujuana katika Uislamu yako mengi sana. Kuna Yahya ambaye inamaanisha John kwa Kiswahili, kuna Isa ambaye watu wanasema ni Yesu, kuna Muhammad, kuna Ibrahim, kuna Musa, kuna Ishaq, kuna Suleiman, kuna Yaqub.
Suleiman.
Yako majina mengi, ungependa jina gani?
Suleiman, Allahu akbar,
Suleiman. Takbir.
Allahu Akbar.
mashaallah.
Basi kuanzia leo utakuwa unaitwa Suleiman. Karibu katika Uislamu. Ndugu yangu unaitwa nani? Eric. Bwana Eric, umeamua mwenyewe kusilimu kwa moyo wako bila kulazimishwa na mtu. Uko tayari kutamka? Sasa inua kidole moja, inua kidole moja, sema ashhadu,
Wewe ni Omar.
Sauti iwe nini kidogo?
sauti juu, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulu Lahi.
Anna.
Lai, nimeamini
Sema nimeamini na nimekiri kutoka kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu ya kwamba hakuna anayepaswa kuabudiwa
kutoka kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu ya kwamba hakuna anayepaswa kuabudiwa isipokuwa
isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu,
Mwenyezi Mungu mmoja tu, na nimeamini na kusema kwa ulimi wangu na kukiri kwa moyo wangu ya kwamba Muhammad
na nimeamini na kusema kwa ulimi wangu na kukiri kwa moyo wangu ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na nimeamini ya kwamba Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na nimeamini ya kwamba Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
E Mwenyezi Mungu, nimesilimu, niongoze katika Uislamu.
Mwenyezi Mungu nimesilimu, niongoze katika Uislamu.
Takbir.
Allahu
Kwa hayo maneno machache ya kutamka shahada kwamba Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wake na Yesu ni mtume wake, tayari ushakuwa Muislamu. Ungependa jina gani? Yako majina mengi katika jina gani hiyo?
La mtume hilo.
Muhammad.
Muhammad. Takbir.
Allahu Akbar.
Utakuwa unaitwa Muhammad, wewe unaitwa Sulaiman, na wewe unaitwa nani? Nani? Umechagua jina gani? Umechagua jina gani?
Omar.
Umar. Umar. Muhammad, Sulaiman na Umar.
Omar.
Bas, kwa hayo tayari mshakuwa Waislamu, na kilichobakia nyinyi ni kusoma Uislamu. Mtachukua namba yangu na utahusia Ngugi, wahusia kitu kidogo.
Nataka kuambia kwanza, hebu tulieni kidogo. Hawa ni ndugu zetu ambayo tulikuwa kwa mkutano wa Kikristo. Wameweka kwa vyombo vyao, wametunyima microphone wasisilimu. Ni watu wazima, wameona haki baada ya mchungaji wa SDA kusema Ukristo sio dini. Sasa wakaona hawezi kubaki bila dini, wakaamua kuwa Waislamu. So Uislamu ndio dini ya haki, na ndugu zetu mko karibu sana, mkae katika Uislamu, na Uislamu ni kusoma, kufuata jambo ambalo liko kabisa. Wametuzuia tusisilimishe kwa sababu vyombo vyao, permit yao nini, lakini haki imefika alhamdulillah. Wao wamehubiri wajapata Muislamu hata mmoja. Sisi tumeingia siku mbili tusapata Waislamu watatu wasajiunga na Uislamu, na kesho inshallah wengine watajiunga hivyo hivyo. Na kuna mwingine anataka kujiunga na Uislamu, ni free kuwa Muislamu. Chakula unafanya kazi, kwa sababu katika Uislamu lazima ufanye kazi, sio unakaa tu, lazima utafute riski yako ndio ufanye kazi ndio upate riski yako. So karibuni katika Uislamu, na labda mtapata misukosuko, lakini mkae gangari inshallah. Kesho tutaangalia, kuna mmoja amesema atalete kanzu na hii Mashallah, na huyu atamletea kitabu cha kujifunza, alafu tutaangalia kama tutapata hizo vitabu tutawaletea pia, alafu tutaangalia namna mnaweza pata masomo kwa wepesi inshallah.
Na mimi nitakuletea kitabu cha kujifunza kusoma.
Alafu mtachukua namba yetu ndio tuwasiliane, tujue hata kama mnafanya kazi hapa, kama kuta uwezekano wowote mtapata mahali madrasa hapa mwa mnasoma inshallah, itakuwa wepesi, kwa sababu Uislamu ni kusoma, sio kufuata tu yoyote unaambiwa. Kama wenzetu wengine wanafuata chochote unaambiwa, unasoma inshallah. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.